Karibu tena mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Tunaingia moja kwa moja kwenye sehemu yetu ya mdahalo kwenye Kivumbi mwaka 2017 tukiwa naye Ruth Ambogo ambaye ndio huyu hapa amekaa karibu nami. Ni mwanzilishi wa shirika la Young Kenyan Women Leaders. Pia tuko naye Dekla Omukoba ambaye ni mtaalamu wa mawasiliano na tuko naye wakili George Kithi. Asanteni sana kwa kuungana nasi hii leo. Nikianza na wewe wakili, maana naona leo tumekulemea, tumejaajaa wanawake peke yake. Hadi kufikia sasa NASA bado haijawasilisha kesi yao mahakamani.
Naam.
Kwako wewe hiyo inaashiria nini?
Katika kujiandaa kupeleka mahakamani stakabadhi husika huwa ni jambo ambalo linahusu mambo mengi sana. Ukumbuke kwamba ushahidi unaotakikana ni ushahidi ambao unalenga polling station ama zile station zote za kupiga kura nchi nzima ambazo ni maelfu na maelfu, na kujaribu kupata ushahidi kila mahali, kuuchambua na baadaye kupiga chapa ili kwamba iwe katika ile mkakati wa mashtaka inavyotakikana.
Mm.
Zile sehemu za kimashtaka ambazo zinatakikana kotini huwa ni muda, zinachukua muda mrefu.
Mm.
Aidha, mara nyingine kama wakili huwa unaletewa kesi tuseme asubuhi, ikifika saa 7 una mchecheto kidogo, kwa sababu huwa wakati umeenda, labda kuna amri fulani za koti ambazo unazitaka lakini wakati haujafika. Alafu pia ni wakati ambapo labda wakati unakufinya. Mara nyingi mtu hulala na mashtaka yake mpaka kesho asubuhi. Lakini tunavyoona ni kwamba kwa mujibu wa katiba na sheria ni kwamba mwisho wa kupeleka stakabadhi hizo ni leo, lakini leo huisha saa 6.
Naam.
Kesho itaanza saa 6 na dakika 1. Kwa hivyo tupo na wakati, nadhani kwamba wao bado wanaendelea kwa sababu bado wana masaa 4, yamkini kama 6.
Kama sita hivi.
Kwa hivyo ni wakati mwingi sana kwa wakili kujaribu kuleta. Mara nyingine utafanya ile first draft ambao ni ule umeandika mara ya kwanza, ukaiangalia ukapata kuna makosa, ukarudia. Kuna mara nyingine waweka ujanja hapa na pale. Ukiwa na wakati zaidi utaongeza labda maua hapa na pale. Kama hakuna wakati maua utayatoa, ule ujanja utautoa. Ikiwa papa una upevu pia wa kufanya kazi kwa haraka, labda kuna sheria za hapa na pale utakazoziingiza ambazo wakati mwingi huwa si sana ziwepo. Kwa hivyo kuna vile vitu vya maana ambavyo utaviweka, kama una wakati zaidi utaviongeza.
Naam.
Lakini cha mno huwa ni ule ushahidi. Ushahidi ni lazima uwe na ushahidi ambao unatakikana. Kwa mfano, mtu yote ambaye anatakikana kwamba aje atoe ushuhuda, huwa ni lazima utengeze stakabadhi husika ambayo ni affidavit, na hiyo huwa ndo changamoto.
Naam.
Kwa hivyo hata mweza kwa mawakili ya karibu 20, 30, lakini lazima vile mnavyoongea pia vilingane. Kwa hivyo mtu kama anafanya kwa kompyuta makaratasi yake na huyu mwingine anafanya makaratasi mengine, lazima pia mlinganishe ili mkienda kotini ushahidi usiwe na hitilafu ama unahitilafiana.
Naam.
Kwa hivyo huwa ni kazi nyingi inahusika pale, ndio wakasema ile burning midnight oil ambao sasa wanafanya.
Naam. Dekla, wewe ni mtaalamu wa mawasiliano. Tayari naona watu mtandaoni wanaanza kukejeli NASA kuwa walikuwa hawajajitayarisha. Wewe kama mtaalamu wa mawasiliano, unadhani hili jambo la wao kungoja hadi wakati huu kuweza kuwasilisha kesi hiyo inatoa dhana gani?
Kweli kabisa, ningependa kusema ya kwamba tunatakana tufahamu ya kwamba NASA walipoanza shughuli hii ya kusema kwamba watapinga matokeo ya uchaguzi, walikuwa wamesema ya kwamba hawatapitia njia ya kotini. Kwa hivyo kuna uwezekano ya kwamba walikuwa hawajajiandaa kupitia njia hiyo, na wakati ambao wanazidi kuchukua wakati, kama wakili anavyosema, ni vyema kuwa wakuwe na mashahidi yote, ni vyema kuwa wakuwe na stakabadhi zote ili watakapoenda kotini wasirudishwe. Hivyo basi ningependa kusema jambo la maana lingekuwa wao kuweza kuwasiliana, maybe kueleza mahali ambapo wamefikia, kwa sababu tunajua kwamba wananchi wanapenda kuongea na kusema mambo yao na maoni yao, na mtu anaweza anza ile ambayo ni propaganda. So ni vyema NASA kwa vinara vyao au kwa vinara wao au mawasiliano, yule mtu ambaye anachukua uongozi wa mawasiliano katika upande wao ajitokeze ili aweze kuambia wananchi ni wapi ambapo wamefikia, ili kutuliza ile mori na kuweza kutuliza ile propaganda ambayo watu wangependa.
Naam, Ruth, mbali na kuwa mwanzilishi Wa hili shirika la Young Kenya Women Leaders, pia wewe ni mwanasheria, tena mwanasheria kijana.
Naam. Naam, naam.
Katika hii kesi unatarajia kujifunza nini?
Naam. Kwanza kabla niseme yale ambayo natarajia kujifunza, ningependa kutokubaliana naye anaposema kwamba mrengo wa NASA haukuwa umejiandaa kuweza kuweka stakabadhi zao mbele ya koti. Ningependa tuweze kuelewa kwamba siasa ni mchezo. Siasa ni mchezo. Kwa hivyo hata yale matamshi ambayo Orengo alisema kule Bomas akisema kwamba kwenda kwa kotini si hatuna, yani hiyo si hatuna, sio mwelekeo ambao tutachukua sisi kama NASA.
Si mwelekeo ambao watauchukua
Mimi kama kijana ambaye amekuwa akifuatilia siasa hizi, ningependa kusema kwamba ninaamini kwamba ulikuwa ni mchezo wa kuweza kuwarusha wenzao wale wa upande wa Jubilee wasidhani kwamba wataenda kotini, ilhali wakati huo wote walikuwa wakiweka pamoja yani ile stakabadhi zao na kuweza kuweka pamoja yale ambayo watapeleka mbele ya koti.
stakabadhi zao.
Na mrengo mkuu kama NASA hauwezi fanya makosa makubwa vile kuweza kutojitayarisha kwenda mbele ya koti, haswa ukiangalia ule uzito wa uchaguzi ambao tumeweza kuwa nao na uzito wa kesi ambayo wamekuwa wakizungumza kuhusu kabla hata ya matokeo kuweza kuletwa, kutangazwa.
Naam.
Yale ambayo ningependa kuona yakifanyika au kile ambacho ningependa kuona kikifanyika katika
Kesi hii
kesi hii, ningependa kuona koti zikijitokeza na kuweza kudhibitisha kwamba kweli ni taasisi ambazo zina huru, yani ni independent bodies. Na kulingana na yale ambayo yaliweza kusemwa baada ya uamuzi wa kesi ya mwaka wa 2013, Wakenya wengi sana walikuwa na mawazo kwamba judiciary au koti zetu hazina huru na kwamba koti zetu ziko compromised, kwamba tunaweza kununua haki, tunaweza nunua justice.
mwaka 2000.
Kwa hivyo mimi kama Mkenya ambaye alipiga kura kwa mara ya pili, ambaye pia alisimamia uchaguzi kama presiding officer, ningependa kuona kweli koti itaweza kusimama na ile misingi ambayo imewekwa kwenye katiba zetu kwamba koti zinafaa ziwe na misingi hiyo, misingi ya kuwa huru, misingi ya kutonunuliwa, misingi ya kuweza kuhakikisha kwamba haki imetendeka. Kwa sababu lazima tukubaliane kwamba katika uchaguzi huu ni idadi kubwa sana ya Wakenya ambao wana mawazo kwamba uchaguzi huu haukuwa wa haki na huru.
Naam. Naam.
Naam.
Wakili Ruth hapa anaonekana kweli anaunga mkono ile kauli ya NASA kuwa ni wakati wa mahakama kujikomboa kutokana na ile hali iliyotokea mwaka 2013. Lakini kuna wale ambao wanasema watu kama Ruth na NASA ambao wanatoa kauli kama hizo ni kama wanajaribu kuitia uoga mahakama. Pia kuna vile ambao wanajaribu kuishurutisha mahakama iweze kufanya uamuzi ambao utawafurahisha wao.
Naam, Mheshimiwa, semi zitakuwepo na semi zote za kisiasa na hisia, semi ambazo watu watasema kwa sababu labda wanavyoona mambo yanavyoelekea. Lakini kweli mambo ni kwamba ukichukua kazi ama hatamu ya kuwa hakimu kotini, huruhusiwi ama jukumu lako si kutosikiza watu nje wanasema nini. Kwa sababu gani? Kiapo ulichochukua wewe kina dhana yake. Ikawa kwamba ukiletewa mashtaka wewe utaangalia mashtaka yalivyoletwa kwako yanasemaje, na ushahidi uliopo wasemaje, na kuna kili vile semi zilivyo katika zile stakabadhi kulingana na mujibu wa sheria, mazingira ya sheria yanavyokuruhusu. Kwa hivyo ukifuatilia vilivyo ni kwamba utakuwa na semi za mwandiko tukaita judgment, na katika semi hiyo utafuata muktadha unavyojitoa. Kwa hivyo baadaye ni kwamba ukipeana uamuzi wako umepeana kwa sababu ya vile ulivyoelewa na vile mashtaka yalivyoletwa mbele yako. Iwapo watu watapiga makelele, iwapo watasema, ikawa ni semi zao. Kwa hivyo nikiona hakimu ambaye anasema kwamba anaghadhabishwa, anaogopa kwa sababu ya tetesi zinazosemwa na cheche zilizoko huko nje, huwa kawaida anamlaumu sana yule hakimu kwa sababu haki hutendwa bila ya huko nje kunasema nini.
Naam.
Lazima tuwe katika mazingara ya kijamii. Mazingara hayo yatakuwa na kupayuka, makelele, kama siasa kama tulivyosikia, na makelele hayo huwa ni makelele kwa yule hakimu, ni makelele ya vile chura anavyopiga makelele ng'ombe bado yanywa maji. Kwa hivyo inavyotakikana kwa hakimu yoyote Ni kwamba watu wapige makelele wasipige, sheria itafuatwa na tathmini ya sheria ni lazima mwisho itapeana uamuzi kwa mujibu wa sheria hiyo na katiba.
Naam. Louis Okwengu anasema natumai hata kuwasilisha makaratasi kotini, ile kuchelewa ni mbinu wasipee Jubilee na IEBC wakati mwafaka wa kujibu.
Naam.
Hilo ni swala ambalo linaweza kujitokeza. Nadhani wanajua kuwa kuna kesi inayokuja, ni kuwa watakuwa hawajajitayarisha.
Naam.
Tuanze nayo Declan.
Ni kweli kwamba wanajua kuna kesi ambayo inakuja na pia Jubilee pia wanajua kuna kesi ambayo inakuja, lakini kama vile wakili anavyosema, jambo hili si jambo la siasa tena, ni jambo la mahakama. Mahakama sasa ni wakati wake wa kuchukua mwongozo na kufanya kazi kulingana na ile wacha niseme ile mpangilio ambayo wanayo kama watu ambao wamesomea kazi hii. Kwa hivyo hata tukiongea kule nje na tuseme ni mbinu wala si mbinu, ni mbinu ya NASA ama ni mbinu ya mtu mwingine, hilo sio jambo ambalo mahakama itaangalia. Mahakama itafuatilia ile ambayo tunaita evidence. Mwishowe hiyo ndio watatumia kutoa uamuzi wa kesi hii. Kwa hivyo tunaweza piga kelele wengi wetu siku na mchana, lakini hii iko katika mikono ya mahakama.
Naam, wakati wa kesi ya mwaka 2013 kuna wale mawakili ambao walikuwa hawafahamiki sana, walijitokeza na wakawa kama tuseme darlings wa taifa, kama Kethi Kilonzo.
Marafiki.
Wakati huu wewe kama mwanasheria kijana, mna nia yoyote ya kuweza kujitokeza kwenye kesi hiyo ili tuweze kumwona kijana mwingine akiwa anang'aa?
Naam. Kwanza kabisa lazima ieleweke kwamba mahakama makuu ya Kenya, yani yule Chief Justice aliweza kutoa sheria tofauti, nadhani ilikuwa mwezi wa 6, ambazo zitaweza kutoa mwelekeo wa kuweza kujiunga na kesi na kujiunga na koti katika kuendeleza kesi ya presidential elections. Na sheria hizo ni sheria ambazo zinasema kwamba lazima uwe na kiwango fulani cha pesa ili uweze kujiunga na kesi zenyewe. Kwa hivyo mimi kama mwanasheria ningeweza kusema kwamba sijafika katika kile kitengo cha kuweza kusema nitakuwa rafiki wa koti, yani amicus curiae, lakini nitatazama sana kuweza kuona marafiki wenzangu ambao wamehitimu ku practice sheria, na nitakuwa makini sana kuona kama watajiunga ili wao pia waweze kutengeneza historia. Nadhani kwamba uchaguzi wa 2013 ulimpa Kethi Kilonzo nafasi sana ya kujitokeza kama mwanasheria, na ningependa kuona kama vijana wenzangu watafanya hivyo. Lakini kabla nimalize, ningependa kusema kwamba kesi hii si kesi ambayo tusijidanganye kwamba kesi hii ni kesi ambayo itaamuliwa tu kwenye koti peke yake. Kuna ile koti ambayo inaitwa Court of Public Opinion. Na tusiweze kupuuzilia mbali the Court of Public Opinion, kwa sababu mwishowe wakati ambapo majaji wanafanya uamuzi, wanapaswa kufanya uamuzi ambao ni uamuzi utakao kuwa mwema kwenye jamii, uamuzi ambao utaweza kuhakikisha kwamba Kenya inaendelea na kwamba Kenya itaweza kuendelea mbele. Kwa hivyo nadhani kwamba hata kama tutakataa katika practice ya judges, na mimi kama mwanasheria nimeweza kuona kesi ambazo Court of Public Opinion iliweza kuinfluence the decision ya majaji. Kwa hivyo mi nadhani kwamba tusipuzilie mbali. Na pia tumeweza kuona wanasheria wakuu wakitokezea, wakianza kupeana maoni yao kwenye mitandao. Leo niliona Ahmed Nasir akisema kwamba hata na mrengo wa NASA ulete wanasheria 20 kuendelea, kesi hii ishaamuliwa, iliamuliwa kabla ya uchaguzi. Kwa hivyo tusipuuzilie mbali the court of public opinion.
Naam, tutarejea hivi punde tuweze kuzungumzia masuala ya kesi hii haswa. Wakili George Kithi atakuwa anatueleza zile hatua ambazo zitafuata katika siku 14 ambazo kesi hii inapaswa kusikizwa na kuamuliwa. Tunapumzika kidogo, usiondoke.